Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo kijana Kisna alitoka nyumbani kwao na kwenda kuitafuta ile nafsi, lakini alitafuta siku nzima hadi akachoka na kuamua kurudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, Mr. Kasimu alimuuliza alikuwa anafuata nini, lakini alisema hamna. Lakini alipiga hatua kupanda ngazi kwa ajili ya kuelekea katika chumba chake, na alipiga hatua kama 5 tu kisha akaamua kumuuliza baba yake kitu. Je, alimuuliza nini? Jibu linapatikana katika sehemu ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Nafsi. Karibu, endelea kuwa nami na nakukumbusha tu kwamba mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake ya WhatsApp 0676 168 548. Mimi ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaji wa simulizi hii, na kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia Facebook page ya Simulizi Mix utaweza kuipata simulizi hii. Nambari yetu ya simu ni 0677 062 012. Karibu na tuendelee na sehemu ya 4. Unamfahamuje Mr. Alfred? Kabla hajamjibu swali, taarifa za habari zilianza kurushwa. Mwili wa aliyekuwa rafiki wa karibu wa mmiliki wa Golden Group Bwana Alfred Kichele Nzika mwenye umri wa miaka 57 aliyeripotiwa kupotea mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 2009 ameokotwa kando kando mwa bahari ya Hindi leo saa 4 asubuhi na kutambulika kupitia vitambulisho vyake. Chanzo cha kifo chake kimegundulika ni kutumia madawa ya kulevya kupindukia hadi kuweza kupata ajali na kudumbukia katika bahari. Hata hivyo, mke pamoja na watoto wa marehemu wamekana swala hilo. Mume wangu hajawahi kutumia madawa ya kulevya hata siku moja. Tafadhali naomba jeshi la polisi pelelezi zaidi. Wananishangaza pale wanaposema kwamba babangu alipotea njia na kuelekea baharini ili hali kuwa ndani ya gari na sio katika meli. Kwa kweli sitapumzika kwa amani mpaka pale nitakapopata haki baba yangu, alizungumza binti ambaye makamo yake hayapishani kabisa na Beatrice na jina lake walimuita Zuena. Sijawahi kuona babangu akitumia madawa hata kwa siku moja. Tafadhali tunaomba serikali itazame hili swala kwa makini, alizungumza mtoto wa kiume jina lake Alex, na yeye ndiye alikuwa mtoto wa mwisho. Alibaki akicheka Mr. Kasim na kunyamaza. Upumbavu gani huu? Eti madawa ya kulevya? Yaani mtu kapoteza hadi miaka 3. Nayo madawa ya kulevya miaka 3 yamekaje ndani ya mwili wake? Kwa miaka 3? Aliuliza na kubaki kucheka tu. Wanaweza wakaniua na kusema kuwa nilikuwa na ugonjwa wa kansa, wapumbavu hao. Aligomba kwa hasira Mr. Kasim na kuondoka zake. Kisna alimsikia baba yake. Wanaweza kuniua na kunisingizia ni kansa? Wakina nani hao? Alibaki akijiuliza na ghafla alisikia sauti ya kulia. Kisna aliamua kufuata sauti ile taratibu huku akijaribu kutazama kulia na kushoto. Alitembea taratibu sana hadi akafika jikoni ambapo bado sauti ile iliendelea kusikika. Alijivuta taratibu kabisa na hapo ndipo alipouona mguu wa viatu vya kike. Alitembea taratibu taratibu na hapo alimuona binti wa kike aliyekuwa ameegemea magoti yake na nywele zake zikiwa zimemfunika uso wake, hivyo hakuweza kumtambua. Wewe, aliita Kisna na kumtazama yule binti ambaye bado hakuwa akimtizama. Wewe, aliita Kisna na kumgusa. Ilikuwa ni nafsi ya Beatrice baada tu ya kumuona Kisna aliyekuwa amesimama na kumtazama. Uko salama? Aliuliza Kisna huku akimshika mkono. Alitikisa kichwa ishara ya ndio, lakini alitikisa tena kichwa ishara ya hapana, kisha akamsogelea karibu Kisna na kujilaza kifuani mwake. Naogopa. Naogopa sana. Nahisi na mimi nitasambaratika tu kama ilivyosambaratika ile nafsi ya Mr. Alfred. Nahitaji kutafuta mwili wangu mapema kabla ya kusambaratika. Kisna, aliita Beatrice na kumtazama. Utanisaidia kutafuta mwili wangu? Aliuliza Beatrice, na Kisna alijikuta akimtizama machoni kwa muda kabla ya kumpa jibu. Ndio, nitakusaidia, alizungumza Kisna, na Beatrice alimkumbatia tena na kulia. Kisna alijikuta akimuonea huruma sana Beatrice, na wakati wote huo baba yake alikuwa nyuma yao na akiwatazama wote wawili. Wanapendeza wakiwa pamoja, alizungumza Mr. Kasim na kuondoka eneo lile. Upande wa London alionekana Elizabeth akiwa sehemu moja na John. Kwa nini uliondoa mwili wa Beatrice katika ile hospitali?
Aliuliza Eliza na kumgeukia John ambaye hakutegemea kuuliza swali kama hilo. Eh, aliitika John. Sina imani na wewe tena. Hata naanza. Kabla hajaongea zaidi, simu ya John iliita na aligeuka nyuma kwa ajili ya kuipokea. Elizabeth alichukua chombo kilichokuwa na maua na kukitoa, kisha baada ya hapo alimpiga nacho John katika kichwa chake, hali iliyompelekea kuzimia. Alichukua mavazi ya kidaktari aliyokuja nayo ndani ya pochi yake na kuvaa haraka haraka, kisha akageuza kitanda na kuanza kumtoa Beatrice ndani ya hospitali ile ndogo, huku akiwa amejiziba uso wake na hakuonekana hata kidogo. Alitoka naye taratibu sana akiwa amefunika mwili wa Beatrice na kufanya usionekane hata kidogo. Alipishana na vijakazi wa John waliokuwa wakikimbilia katika chumba alichokuwapo John, na baada ya kupita tu aliongeza mwendo na haraka haraka alielekea katika lift, na wakati huo nao John alikuwa akitoka ndani ya kile chumba huku akiwa ameshika kichwa chake. Mkamateni huyo, alizungumza, na walinzi waligeuka na kuanza kumkimbilia kwa haraka sana. Alifungua lift na kuzama ndani, kisha akabonyeza kitufe cha kusubiri lift ijifunge. Lift ilianza kushuka na John aliwataka watu wake watumie ngazi kwa ajili ya kumfikia Elizabeth. I want those two. Na wataka wote wawili, alizungumza John akiutazama mkono wake ambao aliutumia kushika kichwani kwake na ukiwa na damu. This be huyu ka Elizabeth alikuwa wa kwanza kufika na kuondoka na Beatrice kupitia mlango wa nyuma wa hospitali ile, na wakati huo nao John alimuona na kuanza kumfuata akiwa na watu wake watatu. Elizabeth alifika na kumuingiza katika gari la wagonjwa, kisha akalifunga na kuingia katika gari alilokuja nalo na kuanza kuondoka, na wakati huo nao John alifika pale akiwa na watu wake na kupanda gari huku wakimfuata bila kutambua kuwa mwili wa Beatrice ulikuwa katika gari jingine. Alikuja mhudumu mmoja wa hospitali na kupanda ndani ya gari lile ambalo ndani kulikuwa na mwili wa Beatrice. Alipanda na kuitengeneza microchip yake vizuri. Hello, ndio neno lililosikika kabla ya kuwasha gari la hospitali na kuondoka zake. TZ Tanzania. Aliamka na kutazama mbele na alishangaa baada ya kumwona Jacqueline. Alitazama kulia na kushoto lakini hakuiona ile nafsi. Umefika saa ngapi hapa? Aliuliza na kumtazama Jacqueline aliyekuwa akijipandisha kitandani. Muda kidogo, alizungumza na kumwongelesha Kisna kisha akajilaza kifuani mwake. Atakuwa ameenda wapi huyo? Nani huyo? Aliuliza Jacqueline na kumtazama Kisna ambaye alimjibu. Sijaongea chochote mimi, alijibu Kisna. Nimekusikia umesema yuko wapi huyo? Ina maana kulikuwa kuna mtu mwingine humu ndani kabla sijaingia? Alizungumza Jacqueline na kumfanya Kisna atoke kitandani. Nani huyo uliokuwa ndani ya chumba chako Kisna? Aliuliza Jacqueline na kusimama. Hamna mtu, alijibu Kisna na kuchukua koti lake. Unaelekea wapi sasa? Aliuliza Jacqueline na kumfuata nyuma. Jacqueline, tafadhali, alizungumza na kutoka ndani ya chumba chake na kuuliza, nani aliyekuwa humu ndani? Sikuwa na mtu. Ni mwanamke? Aliuliza Jacqueline na Kisna alisimama na kumtizama. Ni mwanamke huyo. Ni mwanamke ndio mleta ndani ya chumba chetu eh? Aliuliza Jacqueline, na wakati huo Kisna alifungua mlango wa gari na kuufunga. Kisna, Kisna, unaenda wapi tena? Aliuliza na kuelekea kwenye gari lake, lakini aliacha kupanda baada ya kusikia kicheko nyuma yake na aligeuka nyuma. Alikutana na kicheko cha Mr. Kasim aliyekuwa akimcheka waziwazi bila kumficha. Unacheka nini na wewe? Aliuliza na kufunga mlango wa gari. Yaani kwanza hata ufanani naye, alizungumza Mr. Kasim na Jacqueline aliufunga mlango wake. Nani huyo? Aliuliza Jacqueline na Mr. Kasim alicheka na kusema, ni mzuri mara 1000 yako. Alizungumza na kucheka zaidi kisha akaanza kuondoka, ila kabla hajapiga hatua nyingi aligeuka na kumwambia, ile ndoto uliokuwa ukiota wewe na mama yako juu ya kuolewa na Kisna ifute tu, kwa maana haiwezekani. Aliendelea kucheka na kuondoka huku akisema, mashallah, ni kazuli warahi. Kisna, huyo mwanamke sitamwacha haina kwa pia, sitamwacha haina, nipe masaa 24. Utaletewa maiti yake. Alizungumza na kupanda gari lake kisha akaishia zake. Mama, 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 aliita Jacqueline akiwa analia. Una shida gani wewe? Aliuliza Mrs. Murphy. Kisna na mwanamke mwingine. Nini? Mr. Kasim kasema tutoke kwenye hiyo ndoto tunayoiota ya mimi kuolewa na Kisna. Aliendelea kuongea Jacqueline. Kwa nini? Amesema ni mzuri kunizidi mara 1000.
Siwezi kumwacha mwanamke mwingine aolewe na Kisna. Kisna ni wangu mimi. Sitamruhusu mwanamke mwingine, sitamruhusu mwingine alale na Kisna mimi nasema. Jacqueline, jicontrol. Na hebu baada ya kazi kukamilika utarudi kwa mumeo. Wewe tayari ni mke wa mtu. Na Kisna atalala na mwanamke yote yule, hivyo usichanganye mapenzi na kazi tafadhali. Alizungumza Mrs. Murphy na Jacqueline alibaki kumtizama tu. Usinitazame mimi hivyo. Na cha kwanza ni kumuondoa mwanamke katika mipango yetu ili sije kavurugika. Alizungumza Mrs. Murphy na simu yake iliita. Hello, doctor, nilitaka kujua kama umeshampatia Kisna majibu kuhusu dawa za babake. Alizungumza Mrs. Murphy na kuondoka eneo lile. Subiri mchezo uishe uone. Na wewe na kuua na kutupilia mbali. Siwezi kumwacha Kisna kwa ajili ya mwanaume ambaye sina mpango naye tena. Na yeyote yule atakayeingilia mapenzi yangu na Kisna, basi roho yake ni halali yangu. Alizungumza Jacqueline na kung'ata meno yake kwa nguvu. Jacqueline alitoka nyumbani kwao na haraka haraka aliweza kupanda gari lake. Jacqueline alitoka nyumbani kwao na haraka haraka alipanda gari lake. Ameenda wapi huyu? Wakati anatoka ndipo nafsi ya Beatrice ilikuwa ikiingia na akionekana mwingi wa hasira sana. Lazima waniambie mwili wangu uko wapi. Lazima wanipe mwili wangu. Sitaki kuteketea mimi. Sitaki kabisa. Mimi bado mdogo sana. Alizungumza Beatrice na kuingia ndani kwani mlango ulikuwa wazi. Alimkuta Mrs. Murphy akiwa maeneo ya jikoni huku akituma message katika simu yake. Alitazama pembeni na aliona visu vikiwa ndani ya kikebe chake. Alihitaji kukishika lakini kila ashikapo viliweza kumpita kwani yeye alikuwa ni nafsi na asingeweza kushika kitu. Alijaribu kurudia karibia mara 7 lakini alishindwa na alishikwa na hasira na kupiga kile kimkebe cha kisu ambacho kilidondoka chini. Upumbavu gani huu? Alijiuliza na kujitahidi kuinua kisu lakini bado alishindwa. Alikaa chini na kuanza kulia lakini alihisi kuna mtu amemsimamia. Alianza kupanda na mtu taratibu sana kuanzia kwenye viatu vyake hadi kwenye nguo alizokuwa amezivaa. Ilikuwa ni nafsi ya Alfred. Alfred aliita kwa furaha na kusimama kwa ajili ya kutaka kumkumbatia. Binti, hiki unachotaka kukifanya hakitakusaidia kuupata mwili wako, alizungumza Mr. Alfred akiwa nyuma ya Beatrice. Nitafanyaje sasa kuupata mwili wangu? Aliuliza Beatrice. Endelea tu kufanya juhudi za kutafuta, utaweza kuupata, alizungumza Mr. Alfred na kupotea. Wewe, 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 aliita Beatrice lakini alikuwa amechelewa. Huku nako alionekana Kisna akitoka katika hospitali moja. Nilimwambia nitamsaidia. Kwa nini sasa ameondoka mwenyewe? Na ameelekea wapi sasa? Hii ni hospitali ya 4 simuoni, alizungumza Kisna, na nyuma yake alihisi kuna mtu alikuwa amemsimamia. Aligeuka na macho yake alikutana na Mr. Alfred. Alfred aliita kwa mshangao. Kwa makini na nafsi ya kike, kwani na uwezo wa kufanya vitu ambavyo vitaleta madhara makubwa sana. Na ninakuomba ufuatilie kesi yangu. Labda unaweza kupata kujua kitu kinachomhusu huyo binti, alizungumza Mr. Alfred na kupotea. Sasa mbona hajaniambia yuko wapi kwa sasa? Alijiuliza Kisna na kuelekea mara alipokuwa amepaki gari. Aliingia ndani ya gari lake na kuwasha redio, na hapo ndipo aliposikia taarifa ya habari juu ya siku ya mazishi ya Mr. Alfred. Nimeshajua pa kumpatia, alizungumza na kuwasha gari lake. Nchini London, Uingereza, lilionekana gari lile lilokuwa limebeba mwili wa Beatrice likisimama mahali na kutoa mwili ule kisha kuuhamishia katika gari dogo lililokuwa maeneo ya machakani, na baada ya hapo alipiga simu. Hello, I think I've already done. Hello, nafikiri nimeshamaliza kazi yangu. Okay, thank you. Sawa, nashukuru, alijibu Elizabeth na kutizama katika side mirror yake. Bado ananifuata tu? Alijiuliza na kucheka kidogo, na alitazama taa za barabarani na kucheka, kisha akaongeza spidi kwa kasi na kuvuka kabla ya kuonyesha saini ya kwamba haruhusiwi tena magari kuvuka kwa upande ule. Elizabeth aligeuza gari lake kwa upande mwingine na kuwaona wakiwa wamesimama kutizama taa za barabarani. Alishusha kioo na kuwapungia mkono huku akirudi alipokuwa ametokea. Na hapa simuachi hai nikimkamata, alizungumza John na kushuka ndani ya gari lile kisha kwenda upande wa pili wa barabara na kupanda taxi kwa ajili ya kuanza kumfuatilia Elizabeth. Just follow that car. Fuatilia ile gari. Which car? Gari lipi? Aliuliza dereva taxi, na John alipotazama mbele hakuliona tena gari la Elizabeth. Shit!
Ndilo neno lililosikika akilisema kwa nguvu kabla ya kupiga kiti alichokuwa amekalia. Kijana yule aliondoka kutumia pikipiki ndogo iliyokuwa imeandaliwa eneo lile na kuacha mwili wa Beatrice ndani ya gari ndogo iliyokuwa mahala pale. Alifika mbali kiasi na ghafla alishangaa watu wakishangaa kule alipokuwa ametokea, huku wakiwa wanalalamika moto moto. Aligeuka na kushangaa kwani ni kweli kulikuwa na moto ndani ya kichaka kile alipokuwa ametokea yeye. Who did this? Nani kafanya hivi? Alijiuliza, lakini alishindwa kujijibu. My work is already done. It doesn't concern me what is happening there. Akimaanisha hata hivyo kazi yangu mimi nimeshamaliza. Hayanihusu yanayoendelea mahala pale. Aliwasha pikipiki yake na kuondoka eneo lile, huku akiwaacha watu wakiendelea kupiga kelele za moto na kuelekea maeneo yale, huku wengine wakipiga simu kwa zimamoto wa nchi ile. Baada ya dakika kadhaa walionekana watu wengi wakiwa wamefurika eneo lile pamoja na magari baadhi, huku zimamoto wakichakalika kuzima moto, kwani kulikuwa pia kuna kijumba pembeni ya yale magari. Lilionekana gari moja kubwa na jingine dogo likiwa linamalizikia kuungua. Pembeni alionekana bi mmoja kikongwe akiwa anatolewa eneo hilo na binti ambaye aliomba msaada na kijana mmoja alimshika. Can't she walk? Hawezi kutembea? She can't. I think she has collapsed. Hawezi, nafikiri amezimia. Why did she come here? Kwa nini sasa kaja huku? She was here. She didn't come here. Akimaanisha kwamba alikuwa hapa na sio kwamba amekuja hapa. Pardon? Rudia. I said she was just wanted to watch the accident. That's why she felt dizzy and collapsed. Nimesema hivi alihitaji tu kuiona hii ajali na amepatwa na kizunguzungu kabla ya kuzimia. I think it will take a lot of time. Let me carry her. Akimaanisha nafikiri tutatumia muda mwingi sana. Wacha nimbebe. Alizungumza na kumuinua kisha akamweka mgongoni mwake na kumfanya mikono yake ionekane. Alishtuka kidogo kijana yule kwani mikono yake haikuonekana kuwa ya mzee. Binti yule alimfunika haraka haraka na kijana yule hakujiuliza maswali zaidi. Thanks, asante. Alizungumza binti yule na kuita taxi. Alimuingiza bibi yule ndani ya taxi kisha naye akapanda. Baada ya kupanda tu alifunua sura yake na wala hakuwa binti mwingine bali Elizabeth. Alimtazama mtu yule ambaye alisema ni bibi yake na ulikuwa ni mwili wa Beatrice. Alimkumbatia na kumwambia, nitakuhamisha katika nchi salama salimini na wala sitakuweka katika hiyo mikono ya John tena. Where can I take you, mom? Nikupeleke wapi mama? Aliuliza dereva taxi. At the garage which is nearby. Akimaanisha gereji yote ilipo karibu na maeneo haya. Alizungumza na kuificha sura yake tena. Alifika karibu na gereji iliyoko eneo lile. Mom, we already here. Mama, tumefika. Alizungumza dereva taxi na Elizabeth akatoa fedha kidogo na kumpatia, kisha akafungua mlango wa gari na kuanza kumvuta Beatrice. Can I help you? Naweza kusaidia? No, thank you. Hapana, nashukuru. Alizungumza na kumweka mgongoni Beatrice. Alitoka naye na kumficha sehemu ambayo alihisi ni sahihi. Aliingia ndani ya benki moja na baada ya dakika kadhaa akatoka akiwa na burungutu la pesa mkononi. Aliingia shopping na kutoka akiwa na mavazi mengine pamoja na mfuko. Alirudi tena katika ile gereji na alitoa pesa kisha akabidhiwa gari yake ambayo tayari alikuwa ameshaibadilisha rangi. Aliuliza washroom na kuelekea huko, kisha baada ya muda alitoka na kuwasha gari kisha akaondoka ndani ya eneo lile huku akiuacha mwili wa Beatrice. Alirudi tena akiwa na mavazi yake ya mwanzo na kumweka Beatrice mgongoni kisha kuondoka na eneo lile. Alitembea kwa mwendo na sana, alifikia gari lake lile na alimuingiza Beatrice, na wakati anafunga tu mlango ndipo napo John alikuwa akipita eneo lile na kuelekea huko alipokuwa amesikia kwamba kuna habari ya moto. Hivyo alimpita Elizabeth bila kumuona wala Elizabeth kumuona yeye. Baada ya kufika mbele kidogo, John alishtuka na kuomba gari rudishwe nyuma. I think I saw her. Nafikiri kama nimemuona hapa, alizungumza John baada tu ya kufika pale alipohisi kwamba amemuona Elizabeth. Huku nako tayari kumeshaingia usiku na Elizabeth aliweza kukodi chumba kimoja kisha akalala na Beatrice. Huku nako John alizidi kumtafuta na kumtafuta zaidi. Nina imani ya kuwa anahitaji kumhamisha London. Sasa atampeleka wapi? Alijiuliza John na kujijibu ni Tanzania. Yamebaki masaa mawili kuanza kwa safari na nina imani ya kuwa saa 11 itaanza safari. Na wacha nifanye mpango kwa masaa hayo mawili niweze kucontrol airport ya London. Alizungumza na kutoka ndani ya chumba chake. Alizungumza na kutoka ndani ya chumba chake.
TZ Tanzania. Ilikuwa ni saa 4 asubuhi na alionekana Kisna akiwa anatoka ndani ya chumba chake, na hapo alikutana na baba yake, naye alikuwa akishuka ngazi. Mr. Kasim, alimuita baba yake, na baba yake alisimama kisha akamgeukia. Unaelekea wapi? Aliuliza Kisna. Mr. Kasim alimtazama mwanae juu mpaka chini kisha akamuuliza. Unaelekea wapi? Aliuliza Mr. Kasim. Kwenye msiba wa Mr. Alfred, ila sipafahamu nyumbani kwake ni wapi. Unamfuata nani huko? Amna, naenda kuzika, alizungumza Kisna. Baba yake alimtizama tena na kucheka. Sawa, twende, alizungumza na kuanza kushuka chini. Chini alikutana na sekretari wake na wote waliongozana kuelekea kwenye msiba kwa pamoja, huku nako Mrs. Murphy na mwanae Jacqueline walikuwa wakijiandaa. Mama, ni lazima tuende? Aliuliza Jacqueline. Ndio, hatuna chaguo jingine, alizungumza Mrs. Murphy na kumalizia kujilemba kwa kujipulizia unyunyu. London, Uingereza. Masaa yaliweza kwenda na hatimaye saa 11 ilitimu. Alionekana Elizabeth akiwa amevalia wigi fupi na kujitengeneza zaidi kwa kujilemba sana. Alivaa miwani mikubwa ambayo isingekuwa rahisi kwa mtu kuweza kumtambua. Naamini kabisa John atakuwa airport, alizungumza na kumtazama Beatrice ambaye tayari alikuwa kwenye mavazi mengine ya kiaskari. Itabidi utoke ndani ya nchi kama marehemu na askari wa nchi ya India, na baada ya kufika bado utasafiri tena kama marehemu wa nchi ya Tanzania. Nafanya hivi ili John asiweze kujua ni wapi ninapokupeleka. Hatimaye alionekana Elizabeth ndani ya airport huku akijaribu kutizama kama kuna mtu yoyote yule ambaye alikuwa anamfuatilia. Alitazama nyuma na aligundua ya kuwa kwamba kuna mtu anamfuatilia. Swali ni je, Elizabeth atafanikiwa kumsafirisha Beatrice kutoka katika nchi ya London? Na kwa mbinu aliyotumia ataondoka kama sio raia wa Tanzania, bali anamchukua Beatrice kama askari wa nchi ya India na kwamba anampeleka India. Je, mchezo huo John atashindwa kushtukia? Maana naamini John atakuwa anafuatilia abiria wanaoelekea Tanzania, kumbe mwenzake amecheza akili kwamba anaanza kutua kwanza India na tena anamsafirisha Beatrice kama askari. Patamu hapo. Cha kufanya ungana nami katika sehemu ya 5, tutaweza kujua humo ya kwamba ni wapi au iliwezekana vipi Elizabeth kumsafirisha Beatrice na kumfikisha Tanzania, ambako ndiko Tanzania iliko nafsi ya Beatrice. Na je, baada ya kumfikisha Beatrice ataweza kufanikiwa kupata mwili wake na kurejea duniani katika mwili wake? Hii ni Nafsi. Mtunzi ni Salma Ramadhan. Heshima kwake. Main director Owen, Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji wa simulizi hii konki na nyingine nyingi kutokea hapa katika studio zetu Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam.